Mambo vipi? Mambo vipi? Karibu sana katika kipindi chetu. Nikukaribishe sana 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 katika kipindi chetu, kama ambavyo imekuwa desturi kwa sasa hivi ya kwamba tuna discuss, tunajadili uwezekano wa kuwa na mwaka wa ushindi. Sio mwaka wa ushindi kwa sababu ya story, mwaka wa ushindi kwa sababu tuna mikakati na tunajua kitu gani cha kufanya ili tuweze kufanikiwa. Karibu sana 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 sana, hongera sana. Ninachoweza nikakusihi ni kwamba jitahidi, tafuta network, tafuta sehemu ambayo imetulia, kwa sababu tunakwenda kujadili kitu kinachoitwa siri ya watu wanaofanya mapinduzi. Unajua, kuna siri ya mafanikio. Kwa nini kuna siri ya mafanikio? Ndio maana sio watu wote wamefanikiwa, sio watu wote wamefanikiwa. There is a secret of success. Kitu gani ambacho nataka niseme? Somo la leo litakuonesha siri ya mafanikio ni very simple. Sometime kuna wakati ambao tunajaribu kutaka kujisaulisha au kuona kama kwamba kuna kitu tofauti zaidi na haya mambo ambayo tunayajadili, lakini to be honest, kuna siri ya mafanikio ambayo iko open. Siri yenyewe ni nini? Siri yenyewe ni kwamba what you focus on grows. What you focus on grows. Kile ambacho unakipa nguvu kinakuwa. Kile ambacho unakipa nguvu kinakuwa. Sasa unapo focus na kisababishi kinakuza matokeo. Unapo focus na matokeo yanakuongezea stress. Hiyo ndio siri. Watu waliofanikiwa ni watu ambao wanajua button za kubonyeza, kwamba nikibonyeza kwenye cause nitapata effect, nikibonyeza kwenye visababishi nitapata matokeo. Watu waliofeli wao wanataka tu matokeo, yaani mtu anataka tu akiamka amefanikiwa. Ha? Kivipi yani? Inakuwaje? I'm so happy. Niko na furaha sana kwa sababu Mungu anaendelea kutuamini na ndio maana niko na wewe mpaka sasa hivi leo siku ya 6, niko na afya, so energetic. Tumebaki na siku 3 za kukamilisha day 10 za kuhakikisha kwamba mwaka unaanza kwa ushindi. Are you happy? Kama mimi? Nione comment yako hapo, sema niko happy mwalimu. Umeshindwa kucomment, weka maua maua hapo nione kwamba kama niko na mtu fulani hapa. Okay, karibu sana. Leo day 6 tulikuwa tunajadili somo ambalo linasema result oriented goals zinaua nidhamu. Result oriented goals zinaua nidhamu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba matokeo ya malengo ya matokeo yanaua nidhamu. Discipline is a key to success. Discipline is a key to long success. Nidhamu ndio ufunguo wa mafanikio endelevu, mafanikio ya kudumu. Unaweza ukaninyang'anya kila nilicho nacho, regardless utaniachia nidhamu yangu, nipatie mwaka mmoja, nitarudisha kila kitu ulichonyang'anya. Ndio maana research zilizofanyika kuhusu mambo ya pesa walifanya jaribio, wanasema kwamba leo hii kwa mfano watu wanalalamika, sijui maisha ni magumu, sijui nini, tupewe pesa, tupewe mitaji, tupewe sijui mikopo, kilikwenda. Okay, ina nafasi yake hayo mambo, lakini research zinasema hivi, wakichukua pesa za Tanzania nzima wakigawanya sawa kwa kila mmoja, baada ya mwaka mmoja mpaka miaka mitatu, zile pesa zote zitarudi kwa wale wale waliokuwa na pesa mwanzo. The problem is not money. Shida sio pesa. Shida Ni focus iko wapi? Matajiri wamejua focus ipo kwenye process. Maskini wanataka matokeo overnight. Hiyo ndio tofauti, hakuna tofauti nyingine. Maskini anataka akilala akiamka amekuwa tajiri. Yeye ukimwambia kuna kufanya kazi anasema unanionea, unanitesa, mimi sipendi kuteseka, mimi tu kila siku. Ha? Siku ukijua hii ndio siri, ndio siku unaanza kuishi. Leo katika somo letu tutakuja kuangalia, okay, katika hii somo ambayo ni Result Oriented Goals, tukaangalia part 1. Ilikuwa inaelezea mtego wa kulenga matokeo peke yake. Tumediscuss in details. Kama hujapata hili somo, rudi kwenye YouTube, andika Profitable Farm TZ, kapitia hilo somo, litakusaidia. Free kabisa, ulipi chochote, ni bando lako tu ambalo ungeingia hata kwenye umbea, kwenye comedy, kwenye wapi, ungeweza kuangalia na bando lingeisha. Kaangalia hili somo, litakusaidia. Part 2 tukaangalia shinikizo la matokeo ya haraka na kukata tamaa. Shinikizo la matokeo ya haraka na kukata tamaa. Hiyo ilikuwa part 2. Part 3 ambayo ndio tunakwenda kukamilisha somo letu sasa la day 6 inasema process oriented thinking, kwenye bracket, kwenye mabano, silaha ya washindi. Kwa lugha nyepesi tunasema fikra ya kimchakato. Fikra ya kimchakato ndio silaha ya washindi. Fikra ya kimchakato ndio silaha ya washindi. Naomba niandike namba hapa, kwa wewe ambao utahitaji kupata namba yetu, andika program WhatsApp 0761 825 808. Nataka nikifocus na somo, nimefocus na somo, sitaki usumbufu. Sitaki usumbufu kabisa. Namba hiyo hapo. Una changamoto, una jambo lako lolote, una haraka zako, maki sometimes bwana ya mambo. Mtu alikuwa anapita pita tu mtandaoni akakutana na kitu akasema, "Eh, kitu gani hiki?" Una haraka zako, unataka kujua in details, tutumie ujumbe wenye neno program WhatsApp 0761 825 808. Wewe ambaye umeamua kuwa serious kufuatilia, nisikilize vizuri. Kaa sehemu umetulia, andaa kalamu na karatasi, andika. Yatakusaidia mbele ya safari. Lini sijui, lakini mbele ya safari yatakusaidia. One of the best subject ever. Sikiliza hili somo la siri ya matajiri, nitakusaidia sana. Okay. Sasa tumalizie somo letu kwa kuangalia process oriented thinking, tukiwa na tafsiri ya kwamba kufikiri kimchakato kama silaha ya washindi. Ukishasikia silaha, ukishasikia secret, ukisikia weapon ambayo ndio silaha, ukisikia secret ambayo ni siri, pay attention. Yaani muombe Mungu akupe hekima ya kujua hicho kitu kinachotaka kujadiliwa ni kitu gani, kwa sababu hayo ndio mambo yanayotofautisha kati ya wanaoshinda na wanaoshindwa. Simple and clear. Ni rahisi sana. Kwa mfano leo mtu amefanya maombi, amesema Mungu nipatie milioni 100, Mungu nipatie milioni 50. Ni rahisi sana. Lakini nakumbuka mentor wetu sio alikuwa anatufundisha kitu kimoja. Mentor wangu alikuwa ni wa Arusha, wa confidence. Alikuwa anasema leo hii kwa mfano mtu anaomba milioni 100, hana capacity ya milioni 100 kwa sababu maombi ni bure, haulipii kabla hujaomba, haina shida. Mungu hawezi kumpa kwa sababu Mungu hakupi ulichoomba. Mungu anakupa unachostahili, ila shetani huwa anakupa ulichoomba hata kama kinakuzidi, kwa sababu akikupata akakupatia anakumaliza. Sasa mentor alikuwa anatupa mfano huu hapo, ulikuwa very interesting. Alikuwa anasema leo mtu umepewa milioni 100, siku 21 unahama nyumbani. Kama wewe ni mwanaume unahama kwa mke wako. Kama ni mwanamke unasema ili mwanaume sijui ndio likoje, sijui niliolewa usiku, unaachana naye. Sasa Mount Meru, ni Arusha kuna kitu kinaitwa Mount Meru. Kuna Mount Meru Hotel, kuna Mount Meru Hospital, kuna Mount Meru Mortuary. Of course kuna Mount Meru zingine kama mlima na vitu kama hivyo, lakini nataka kutumia Mount Meru hizi tatu. Mentor alikuwa anasema ukihama, ukipata milioni 100 utahama kwa mke wako kama umeoa. Kama umeolewa utahama kwa mume wako.
Utahamia Mount Meru Hotel. Mount Meru Hotel ni moja kati ya hoteli kubwa Arusha. Utakaa pale siku 20. Okay, siku 19 au 18. Baada ya siku 18, 19 tutakukuta Mount Meru Hospitali. Hiyo siku ya 18, siku ya 20. Siku ya 21 tutakukuta Mount Meru Mortuary. Okay, zote ni Mount Meru, lakini zinatofautiana muda wa wapi umekutwa. Ulianza kukutwa hotelini, ukakutwa hospitalini, siku ya 21 umekutwa Mount Meru wapi? Mortuary. Kwa nini? Haujakuzwa kwenye kiwango cha pesa unachoomba. Kiwango cha pesa kinaendana na ukomavu ulionao, na huo ukomavu tunaozungumzia ni mchakato. Matokeo yanapaswa kutokea yenyewe bila kuyalazimisha. Huwezi ukazuia mbegu ambayo nimeotesha, nikamwagilia, nikaipa na mbolea. Never. Unazuia jinsi yote? Lazima itaota, niwe nataka niwe sitaki. The same kwenye mafanikio. Mtu aliyesimama na mchakato, aliyesimama na process, lazima apate matokeo. Somo letu la leo litakuonyesha vitu vingi sana ambavyo utagundua kwamba unatakiwa tu kuwa serious kwenye maeneo fulani, alafu maisha yatatokea yenyewe. Okay. Hapa ndipo panapotenganisha kati ya washindi na wanaotamani kuwa washindi. Somo letu la hili ambalo tunajadili sasa hivi ndio somo linalotenganisha kati ya washindi na watu wanaotamani kuwa washindi. Wote tunasema tunataka mafanikio, lakini kuna washindi na wanaotamani kuwa washindi. Wengi wanashindwa si kwa sababu hawana ndoto. Wanataka matokeo kabla ya kujenga uwezo wa kubeba matokeo wanayoyataka. Leo kwa mfano, ukamwomba Mungu akupatie eka moja. Hivi tukiwa watu ambao ni wa kweli kabisa, Mungu anakosa eka moja ya kukupatia? Mungu anakosa, inaitwa nini? Mungu anakosa milioni 100 ya kukupa? Why? Akati vitu vyote ni vya kwake. Mungu hakosi cha kukupatia, isipokuwa umeshajenga uwezo wa kubeba unachoomba. Watu wanashindwa sio kwa sababu hawana ndoto. Ndoto wanazo. The problem is wanaweza kubeba kile walichokiomba? Hapo tu. Okay, unalalamika kwamba sijibiwi, maombi yangu hayajibiwi, au unalalamika kwamba mimi naachwa, natengwa kila siku, hamna mtu ananikumbuka. No problem. Je, umeshajiandaa kiasi gani kubeba ulichoomba? Mimi na ndoto ya kuja kuwa na chuo kikuu cha kilimo na mifugo, lakini Mungu akisema ananipa leo chuo kikuu, siwezi. Yaani siwezi kabisa. Sina hayo maandalizi, ila na hiyo ndoto. At the time maandalizi yamekamilika, kinatokea. Sasa hivi na maandalizi ya academy, na maandalizi ya academy kuwatengeneza vijana ambao nataka wawe ndio models wa aina ya chuo unachokitaka. Yaani nataka nitengeneze vijana ambao ndio aina ya model kwenye mfumo rasmi ambao utakuja kuanzisha siku za baadaye. Kwamba I'm thinking jinsi ya kutengeneza kitu ambacho kitanitengenezea watu kama type hii. Si kama nielewa, kitu anachosoma chuo kikuu na kitu ambacho tunafundisha huku mtaani ni vile vile, isipokuwa ni kuprogram tu, yani kuiandika yale maandishi yakae katika mfumo ambao wao wanataka.
Lakini kwa sababu kuna process ambazo mimi bado sijazifikia, no problem. Ila nataka nitengeneze, yani natengeneza academy ambayo ni mfanano wa aina ya watu ambao nitataka waje kuwa wa namna hii. Maandalizi academy ninayo, syllabus ninazo, maandalizi hayo ninayo. Ndio maana Mungu ananipatia baadhi ya mambo. Sasa at the time nimegrow, nimeshabeba mfumo ambao nitaweza kuhandle university. Ataachia tu kwa sababu Mungu sikiza niwaambieni jamani, unajua kuna mambo haya ni mambo mazuri sana, sema watu hawajui. Mungu anatafuta partners. Sikiliza, wewe leo kuna watu wengi sana huko mtaani leo hawana kazi, hawana biashara. Kuna madanguro yamefunguliwa huko, watu wapo huko, wakati mwingine watu wanatafuta pesa. Unafikiri Mungu anapenda? Hapendi. Kuna mavitu ya ajabu ajabu huko yanafunguliwa, watu wanaharibu utu wao ili mradi tu wapate pesa. Unafikiri Mungu anapenda? Hapendi. Isipokuwa Mungu hawezi kushuka mwenyewe akafanya vitu. Mungu ni roho. Ili vitu vifanyike vinahitaji mwili. Huo mwili ndio wewe. Anasema nitaingia ndani yako na nitatenda kazi pamoja na wewe. Swali linakuja, are you prepared? Umejiandaa ili Mungu aje awekeze na wewe? Hakuna. Maombi kibao, maandalizi hewa. Mungu akiweka kitu ndani yako, ametengeneza kitu kinaitwa mfumo wa kuendeleza na kusaidia watu wengine wengi wengi. Leo sisi tunalalamika kwamba hamna ajira, hamna biashara. Kwa nini sisi tusiwaze kutengeneza biashara, kutengeneza ajira? Ili wale wanaolalamika sisi ndio tuwe sehemu ya kuajiri. Ah, wewe hujui tu. Ningepata mtaji mimi ningeanzisha. Aliyekudanganya nani? Kwamba ukipata mtaji ndio ungeanzisha. Sasa hivi umeanzisha nini? Kitu ambacho umeanzisha sasa hivi unaajiri hata mtu mmoja au watu wawili. Kwa capacity hiyo ulionayo. Halafu unaendelea kupanua uwezo wa kusoma, kujifunza, kufikiri, kutafuta program, kutafuta course, kuendeleza ili kadri unavyokuwa Mungu atanue. Unafanya nini? Unaweza kulalamika tu kwamba nikipata mtaji. Aliyesema nani mtaji utakuja umekaa? Msaada hauji asiyekuwa na msaada. Hata ombaomba akitaka asaidike akae nyumbani. Anaambia jamani mninyanyue mkaniweke barabarani njia panda. Akikaa pale atapata msaada. Unataka kusafiri, huna nauli, anza kutembea kwa miguu, lift itakukuta njiani. Sasa problem ni nini? Watu wanataka matokeo kabla ya kujenga uwezo wa kubeba matokeo hayo. Hiyo ndio shida. Ndio maana utaona mtu anaanza mradi wa moto kwa moto, alafu anakata tamaa ghafla. Kaanza mradi kwa kasi, lakini baada ya muda amekata tamaa. Kule kukata tamaa, hakuna maandalizi ya kubeba kile ambacho anataka kifanye. Hakuna maandalizi. Anachotaka ni kupata matokeo, kwisha. Kafanya siku mbili tatu, hajaona matokeo, ana give up. Mkulima anaacha bustani kabla ya msimu wa kuiva. Mfugaji anavunja mfumo kwa sababu faida imechelewa. Shida tupu. Tatizo sio ukosefu wa juhudi. Tatizo ni kufanya kazi ukiwa umefungwa na matokeo baada ya kuongozwa na mchakato. Juhudi sawa, lakini kuna kitu kinaitwa nia, kuna kitu kinaitwa dhamira. Dhamira yako ni nini katika hichi ambacho unafanya? Leo na mwanafunzi wangu mmoja amelipia program anaitwa Damas. Ametupigia simu akasema nimepitia program zenu. Of course anaweza kuwa anatufuatilia kwa sababu anasema jioni ndio anapata muda wa kufuatilia. Shout out to Mr. Damas kama unatufuatilia. Okay, nimeongelea maneno machache akasema okay sawa, so what next? Akasema isee, nimependa sana mfumo wenu wa mafunzo. Mnafundisha in out. Akatoa mfano wake yeye mwenyewe anasema sio wale watu wanakuambia anakupiga bla bla tu afu anakuambia njoo inbox. Nikamwambia just normal. Success haihitaji kubembeleza mtu. Success mwambie mtu black and white. Okay, sisi leo tuna program ambazo tunachaji hadi milioni 0.5, 1.2 million kwa offer, lakini 1.6. Hivi ninaweza nikakubembeleza wewe kuingia kwenye program ya 1.6? Ha! Nitakuwa sijielewi. Tuna program ziko za bei rahisi, 2 250,000, zipo nyingi tu. Lakini hivi unambembelezaje mtu kukulipa pesa zote hizo?
Kwa wanabembeleza wao wanauza vitu vya 10,000, vya 5,000, vya 6,000, vya 7,000. Kwa nini? Wanaogopa kulala njaa. Hii ni black and white. Ukifanya fresh, usipofanya poa. Unamwandaa mtu kuwa tajiri, unamwandaa mtu kuwa mmiliki, unamwandaa mtu kuwa na project inayorithisha kizazi, unambembeleza. Huo ni uongo. Unataka kuchukua pesa yake bure. Huo ni uongo. Huyu mtu inabidi afundishwe, aambiwe. Halafu anapofanya decision yeye mwenyewe anasema kwa kweli hapa natakiwa kuchukua hatua. Inabidi uwe inspired, sio motivated. Kuwa motivated ni outside in. Yaani mimi ni kublabla hapa useme ah, kweli kabisa. Inspired inabidi wewe mwenyewe useme hapa nikiendelea kuzubaa nitasindikiza watu wengine mpaka nakufa. Wacha nianze kupigania maisha yangu. Yaani wewe mwenyewe unafanya decision kwa wewe kuelewa kwamba kwa nini inabidi uchukue hatua. That's what we call inspiration. Kwa hiyo bado nitaendelea kusema tu kwamba mafanikio ni ya wachache na wanaochukua hatua ndio wanaofanikiwa. Wengine watabaki kupiga makofi, watabaki kushangilia. Simple and clear. Na uzuri wa piga makofi ni wengi kuliko wanaopigiwa makofi. Okay. Juhudi zipo ila zimefungwa na nini? Somo hili linataka uweze kuelewa, uvunje tabia ya kutaka ushindi wa haraka. Somo hili linataka uchome tamaa ya shortcut. Kama wewe ni mdau wa shortcut, ili somo ndio litakuonesha shortcut zako za kufisha wapi. Ili somo linakujenga uwe mtu unaishinda hata bila kushangiliwa. Yaani hata kama hamna mtu anakushangilia, wewe unashinda. Hii ndio somo nataka hivyo. Badala ya kusema ulipata nini leo, inabidi iwe je, ulifanya nini leo? Wala usijiulize umepata nini leo. Wewe jiulize toka asubuhi mpaka sasa hivi umefanya nini? Kile kitu ambacho umefanya kina mchango wowote wa kukupeleka wewe kwenye ndoto unazotaka? Hicho tu ndio kujiuliza. Yaani mtu mzima ajiulizaje maswali ya kwamba unajua watoto ndio hata ukifika nyumbani, baba leo umetuletea nini? Wanauliza umetuletea nini? Mtu mzima hutaki kuuliza hilo swali. Mtu mzima inabidi ujiulize. Yaani wewe unatakiwa kujua tu kwamba matokeo huwa yanatokea baada ya mchakato. Hivi leo nimefanya nini? Nimefanya nini? Unajua ujiulize tu mpaka naenda nakaribia kulala. Hivi leo nimefanya nini? Sio nimepata nini. Muda wa kulala unakaribia. Hivi leo kuzurura kwangu kote, kuzunguka kwangu kote, nimefanya nini? Ukianza kujifanyia evaluation, ulikutana na rafiki yako mkapiga umbea, mkamsema mtu. Ulienda kwenye kikundi cha nini mkasutana. Haya. Ukakaa ukaangalia TV masaa ya kutosha, ukaangalia movie, tena movie zenyewe zile za kutafsiri. Ukaenda sijui wapi. Kama kuna kitu cha kijamii umeshiriki, labda ni msiba, ni harusi, lakini vitu vingine vyote ni vya kijinga tu. Alafu nenda kulala. Ule mwaka ulikuwa unasema mwaka ndio wangu, tayari umeshaufilisi siku moja ambayo haina chochote ulichofanya cha maana. That is dangerous. Tari sana. Swali la kujiuliza, je, umefanya nini leo? Hilo ndio swali la mtu mzima. Sio umepata nini. Achana mambo ya kupata kabisa. Mimi nimefanya nini? Ambacho cha maana sana siku ya leo ni kukufundisha wewe. Hili ni lisaa langu la 4. Nimefundisha saa ngapi? Saa 3 mpaka saa 4 asubuhi. Nilikuwa namalizia kipolo cha jana. Nikafundisha saa 7:30 mpaka saa 8:30 mchana. Nikafundisha saa 10:30 mpaka saa 11:30 jioni. Sasa hivi namalizia saa 2 kamili mpaka saa 3. Kama cha maana nimefanya, basi nimefanya nini leo? Nimefanya hiki hapo. Sio nimeingiza shilingi ngapi au nimepata nini. Zitakuja tu. Tena zitakuja zinakimbia. Tena zinakuja siku ambayo hata huelewi. Unashangaa tu zimejaa. Kwa nini? Niliplay my part. Na zenyewe zinatakiwa ziplay their part. Simple and clear. Sasa sikiliza. Washindi hawajengwi na matokeo.
wanajengwa na mchakato. Winners hawajengwi na results, wanajengwa na mchakato. Winners wanajengwa na nini? Na mchakato. Hawajengwi na matokeo. Never. Ingekuwa matokeo ndio yanajenga watu, hawa washinda bahati nasibu hao singekuwa matajiri. Hawa vijana wao wamelisi mali za wazazi wao baada ya kufariki, wangekuwa matajiri. Wako wapi? Na ukishajengwa na matokeo ukishajengwa matokeo yanakuja yenyewe kawaida. Sio muujiza. Achana mambo ya miujiza. Ukishajengwa na mchakato, mchakato ukaiva vizuri, matokeo yanakuja yenyewe. Matokeo yanakuja yenyewe. Prince. What's going on? The man is here. Okay. Tuendelee. Tuendelee. Kwa ukishajengwa na matokeo, ukishajengwa, yani mchakato ukishakaa vizuri, matokeo yanakuja yenyewe. Simple and clear. Wala hamna mambo mengi. Jambo la muhimu, matokeo ni kelele. Process au mchakato ndio sauti ya ukweli. Ndio maana unaangalia matajiri wao hawajisemisemi sana, kwa sababu wanajua mwisho wa siku tu, yani ukweli utajulikana tu. Wala wao wataambi. Kuna ile statement inasemaje? Maskini akipata anasema maskini akipata kila mtu atajua. Matokeo ni makelele. Matokeo ni makelele. Lakini mchakato au process ndio sauti ya ukweli. Tunaposema process oriented thinking maana yake nini? Labda tutafsiri somo letu ili pengine huenda bado kuna watu ambao tumewaacha wanasema huyu naye anaongea nini huyu? Bwana tuchanganya tena. Hayo usiogope, nipo kwa ajili yako. Process oriented thinking maana yake nini? Maana yake ni hivi, tafsiri ya kwanza ni uwezo wa kuheshimu mchakato bila tuzo ya haraka. Ni uwezo wa kuheshimu mchakato bila tuzo ya haraka. Hiyo namba moja. Namba mbili ni uwezo wa kupima ushindi kwa utekelezaji, sio matokeo. Unapima ushindi kwa jinsi ulivyojihusisha kwenye kutekeleza, sio kwa jinsi ulivyopata. Matokeo yanakuja tu. Matokeo unahangaika nayo nini? Matokeo yatakuja tu. Sasa uwezo wa kupima ushindi kwa utekelezaji, sio matokeo. Hiyo namba mbili. Namba tatu ni kuendelea kufanya kilicho sahihi hata pale hakuna anaye kuona. Rafiki yangu, nikwambie kitu kimoja. Hakuna siku ambayo kuna mtu atakusifia, kuna mtu atakupongeza wakati unapigika. Ukiwa unaandaa bustani, hakuna atakaye kusifia. Ukiwa unapambana mwenyewe, hakuna atakaye kusifia. Ndio maana wanasema motisha kubwa ambayo unaweza kuipata ni ile ambayo inatoka kwako mwenyewe. Utafanya vitu vizuri ukategemea watu watakusifia, ndio kwanza watakuvunja moyo kabisa. Watakuona kichaa, watakuona umechanganyikiwa, watakuona vitu unavyofanya haviwezekani, watakuona wewe sijui ni lijitu la wapi. Hakuna anayeungaga mkono mchakato. Kwa nini? Huwa haufurahishi. Na mara nyingi tena watu, kwa mfano, wakijua umeshaanza jambo fulani, wanasema ameshaanza, muda sio mrefu ataanza kutuomba. Utasikia anaomba mkopo, sio anaomba sijui kilikwenda, Sijui atasikia tusaidie, tubusi busi. Kwa wanachokifanya wanakaa mbali na wewe. Kwa utajikuta ni jeshi la mtu mmoja. Sasa kinachotokea ni kitu kimoja, wataanza kusogea pale vitu vikianza kuwaka. Ndio maana ukiwa na mafanikio ni ngumu sana kujua marafiki wa kweli, ngumu mno. Yaani ukiwa ni mtu ambaye umefanikiwa, aise, ni ngumu sana kujua marafiki wa kweli, kwa sababu juu huyu amefuata hela, huyu amefuata umaarufu, huyu wanaita nini wa vijana wa mjini siku hizi, machawa, machawa hivi. Lakini wakati unaanzisha safari, uko mwenyewe. Sasa tunaposema kwamba process oriented thinking ni nini? Ni kuendelea kufanya kilicho sahihi hata pale hakuna anayekuona. Focus na mchakato wako, pambana na mchakato wako hata kama hakuna anayekuona. Focus on, piga kazi, piga kazi. Hiyo ndio inaita process oriented thinking. Jambo la msingi, hufanyi kazi ili uone matokeo. Unafanya kazi kwa sababu hiyo, kwa sababu hivyo ndio njia sahihi, hiyo ndio njia sahihi. Unajua iko hivi, Angela, sijaelewa umeandika pray, sasa sijajua unamaanisha nini. Iko hivi, haufanyi kazi ili uone matokeo, kwa sababu kama una uhakika kwamba matokeo yatakuja, unataka matokeo nini? Si yatakuja. Unafanya kazi kwa sababu hiyo ndio njia sahihi. Unafanya kazi kwa sababu hiyo ndio njia sahihi. Simple and clear. Kuna statement moja kwenye kitabu cha imani inasema hivi: katika kila kazi kuna faida. Katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta umaskini. Sikiliza vizuri, katika kila kazi mna faida, bali maneno matupu huleta umaskini. Kasome Mithali 14 mstari wa 23. Wewe unaipenda kujua reference ni wapi na vitu kama hivyo, kasome. Maana yake nini? Kama nitafanya kazi kwa usahihi, kwa utaratibu unaotakiwa, lazima nipate matokeo, lazima nipate faida, kwa sababu katika kila kazi mna faida. Siwezi nikafanya kazi ambayo haina faida. Faida nitapata, na faida ni matokeo. Sasa swali ni nini? Kazi ni nini? Kazi ni kwamba kazi ni garantia ya faida, lakini ili kazi iwe na faida, focus na kazi, matokeo yatakuja. Umeshaahidiwa katika kila kazi mna faida, na unasema natafuta faida. Tafuta kazi bwana, tafuta nini? Kazi. Usitafute faida, kwa sababu umeshaambiwa katika kila kazi mna faida. Unatafuta faida ya nini wewe? Vipi? Mindset ya sasa kuna issue moja nasema hivi. Okay, kama kila kazi kuna faida, mbona kuna watu wanafanya kazi na hawapati faida? Tofauti ni moja. Wanafanya kazi ambao wameahidiwa kwamba katika kila kazi kuna faida na hawapati faida. Shida ni nini? Shida ni kwamba focus yao ipo wapi? Focus yao haipo kwenye kazi, focus yao ipo kwenye matokeo. Ndio maana niliwahi kuambia kwamba kuna watu leo wameajiriwa, si ndio? Unajua kwa nini waajiriwa wengi wao wana staff au wakiwa na matatizo mengi sana? Ni hivi, huyu mtu hafanyi kilichompeleka kazini. Kilichompeleka kazini ni matokeo.
Kivipi? Anajua akienda kazini, ili mradi mwezi ukifika atalipwa. Mimi nakumbuka wakati tunasoma primary kulikuwa kuna walimu fulani hivi walikuwepo, hata wewe kwenye shule zako huko utakuwa unawajua. Sasa ukiniambia wako wapi, sijui walikufa wako hai, mimi sijui. Na wakati tunasoma vile shule, zile shule ndogo ndogo za mwanzo mwanzo zile, kama wako hai au wako hai mimi sijui. Kwa hiyo siwezi kukupa ushahidi. Lakini walikuwepo walimu wa design hii. Wewe usome usisome, ufaulu ufeli, mimi mshahara wangu uko pale pale. Hamjawahi kusikia kitu cha namna hiyo? Au ni mimi tu? Nimetoa huo mfano kwa sababu ni mfano hai. Wapo walimu wa namna hiyo, wapo wengi tu. Wewe usome usisome, ufaulu ufeli, mimi mshahara wangu uko pale pale. Unategemea huyu mtu akistaafu atakuwa na maisha mazuri au atakuwa sio Mungu? Ni hivi, huyu hajapata kazi, kwa sababu kwa mtu ambaye amepata kazi, hiyo statement sio statement sahihi. Huyu kapata mshahara, huyu kapata matokeo. Wewe kama hiyo ni kazi yako, na kazi siku zote, kazi ya kazi, yaani tunajua kwamba wewe unafanya kazi, kazi ya kwanza. Safi sana, asante Uchumi Zaidi, umeniunga mkono rafiki yangu. Nikajua niko mwenyewe tu kwamba mimi ndio nimesoma shule za ajabu ajabu kiasi hicho. Nimesoma na nikakutana na walimu wa ajabu wenzangu wote hamjakutana nao. Asante kwa kuniunga mkono. Iko hivi, kuwa mfanyakazi, unapofanya kazi au unafanya biashara, jukumu la kwanza la mfanyabiashara, jukumu la kwanza la mfanyakazi ni kutatua matatizo ya mteja wake. Yule mwalimu mteja wake ni mimi mwanafunzi. Sasa unaponiambia kwamba wewe ufaulu usifaulu, mimi mshahara wangu uko pale pale, wewe vipi? Nisikilize, nisaidie. Huo ndio wito. Kazi yoyote ambayo ina mafanikio maana yake ndio wito. Kama wewe unasema wewe sio wito wako, umeenda kufanya nini? Umeenda kutafuta matokeo. Na kwa sababu umeenda kutafuta matokeo, kwa nini tuseme katika kila kazi kuna faida? Pesa utalipwa, lakini utakipata tu siku moja. Pesa utapewa, lakini utakipata tu siku moja. Kivipi? Itajulikana tu mbele ya safari. Sasa okay, tunasema katika kila kazi kuna faida, lakini mbona kuna watu ambao wana focus na hawapati matokeo, wale hawafocus na kazi. Umeshaambiwa katika kila kazi kuna faida. Kazi manake nini? Kazi manake ni process ile. Kazi ni ile process. Kazi ni ile ambayo unaamka asubuhi unafanya, hiyo ndio kazi. Halafu hayo matokeo ndio umeshaambiwa katika kila kazi kuna faida. Matokeo yatakuja yenyewe kwa sababu katika kila kazi kuna faida. Kuna kiongozi wetu mmoja wa kiroho kwenye vitabu tunavyosoma alikuwa anawatuma wanafunzi wake waende wakafanye kazi. Aliwaambia, sikilizeni, msichukue chakula, msichukue pesa, msichukue chochote. Walivyorudi akawauliza, mlipungiwa na chochote? Wakasema hapana. Kwa nini? Katika kila kazi kuna faida. Kama walienda wakafocus na kazi, automatically watalipwa. Sio kuanza kuwalazimisha watu nilipe. Fanya kazi, matokeo yatajibu. Wewe leo unahangaika sana na matokeo, ndio maana upati. Hangaika na kazi. Kazi ni nini? Kazi ni shughuli zile zinazosababisha faida. Kazi sio wewe kuanza kuomba watu wakusaidie. Kazi ni kusababisha. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake, naye hatasimama mbele ya watu wasio na cheo, atasimama mbele ya wafalme. Maana yake nini? Yeye alifocus na kazi, akawekeza bidii. Aliwekeza bidii, automatically watu wakaja, watu wakaja, watu wakaja, maisha yakatokea. Simple and clear. Labda basi sekunde hivi nifunge nirudishe mlango hapo. Alafu nakuja.
Hivyo, wala hamna mbwembwe zingine, hamna stori zingine. Sasa issue ya msingi ni ile ambayo nimesema kwamba kazi ni garantia ya kupata faida, lakini mbona sio kila anayefanya kazi anafaidika? Sio kila mtu anayefanya kazi anafaidika, kwa sababu focus yao sio kazi, focus yao ni matokeo. Mindset ya process oriented thinking ni ya namna gani? Ni ya wakulima wanaodumu, ni wafugaji wanaovuka misimu, ni viongozi wanaojenga vizazi, sio miezi. Kwa nini nafundisha hivi ninavyofundisha? Ujumbe wangu ambao mimi Mungu amenipatia unasema, rise my people from failures and build the foundation of generations. Ndio aina ya ujumbe unaofundisha. Mimi sijaambiwa waoneshe watu jinsi ya kutengeneza pesa. Wainuke kwenye kushindwa na wajenge misingi ya vizazi vingi. Sasa huyu mtu ili aweze kuinuka kwenye kushindwa, kwanza kabisa lazima ajue kwa nini ameshindwa. Leo kapata, kesho amekosa. Leo kapata. Unajua wewe ni mtu mzima ambaye si kwamba hujawahi kupata matokeo. Si kwamba hujawahi kupata mafanikio, hapana. Isipokuwa mafanikio yako yanasinzia. Leo umepata, kesho hamna, kesho umepata, kesho hamna. Kwa nini? Hakuna foundation inayoeleweka. Sasa ndio ambacho tunazungumzia. Kwa nini process oriented thinking ni silaha? Kwa nini? Watu ambao wamejikita kwenye kuangalia mchakato ni silaha kwa sababu gani? Namba moja, inalinda akili dhidi ya tamaa. Unajua ukiamka asubuhi unajua cha kufanya mpaka jioni umeshamaliza. Umepata hujapata haikuhusu. Ni tofauti na mtu ambaye kila saa anachungulia matokeo. Kubwa sana. Ya pili, inalinda moyo dhidi ya kukata tamaa. Ni rahisi sana kukata tamaa kama ni mtu wa matokeo. Leo hujapata, kesho hujapata, kesho kutwa utasikia da, sasa naenda kufanya nini? Inalinda mfumo dhidi ya kuvunjwa na pressure. Pressure ziko nyingi sana kwenye maisha, nyingi mno. Jambo la msingi, matokeo huja na kuondoka, process hukujenga wewe. Amazing point. Naomba nirudie. Matokeo huja na kuondoka, lakini process inakujenga wewe. Then, na mtu aliyejengwa anaweza kurudia mafanikio, lakini mtu aliyepata kwa bahati hawezi. Naomba muandike hiyo point jamani. Amazing. So powerful. Naomba nirudie point, iandike, itakusaidia. Matokeo huja na kuondoka. Process au mchakato unakujenga wewe. Na mtu aliyejengwa anaweza kurudia mafanikio, lakini aliyepata kwa bahati hawezi. Ndio maana tunasema mafanikio ya kudumu. Niliongea sana kwenye kipindi kilichopita kwamba hakuna mtu anaweza akakopi biashara yako. Kila mtu anaweza kafanya unachofanya wewe, lakini hawezi kuwa wewe. Kwa nini? Kinachosababisha unachokipata leo sio biashara. Mbona biashara yako mengi tu? Mbona umeshaambiwa huko duniani hakuna jambo jipya? Kwa nini nafikiri tunatamba kwamba sisi ndio tumeanzisha mawazo kwamba ni mapya, kwamba hakuna mtu mwenye nayo? Rafiki yangu, si uingie kwenye Google uandike. Mbona yapo tu. Kuku, bustani. Yaani nianze kutamba ahazi nimegundua, unajua, jinga kabisa wewe. Siwezi kufanya hicho kitu. Biashara sio haya mawazo tunayofanya. Uchumi zaidi, narudia rafiki yangu. Hii point ni muhimu sana mkaiandika. Naomba nirudie kwa mara ya mwisho kama nilivyosema mwenyewe. Matokeo huja na kuondoka. Matokeo huja na kuondoka. Process au mchakato unakujenga wewe. Na mtu aliyejengwa anaweza kurudia mafanikio, Lakini mtu aliyepata bahati hawezi. Kwa statement iko kwa namna hiyo. Okay, makosa ya watu wanaopima kila kitu kwa matokeo yako wapi? Makosa ya watu wanaopima kila kitu kwa matokeo. Mtu anapokosa mchakato wa kufikiri, cha kwanza anabadilisha mpango kila wiki. Mtu anayefocus na matokeo, cha kwanza kabisa anabadilisha mpango kila wiki. Cha pili, anaiga bila kuelewa. Ana copy copy tu vitu vya watu. Hata jana nimekutana na mtu wa namna hiyo. Sio anisikiliza au unanifuatilia utajua mwenyewe, lakini uelewe kwamba sisi hatufanyi hicho kitu. Sasa mwalimu, lile banda lako lile nalipataje? Sisi hatuhusiki na banda. Wewe tafuta fundi wako, aangalie banda akakujengee. Ukitaka sisi tukusaidie, tuna program maalum ambao ndani ya hiyo program tutaelekeza mambo ya banda. Ah, kwani fundi wangu si anaweza kajenga? Ndio anaweza kujenga, ndio maana nikakwambia hivi, sisi hatujengi. Tafuta fundi wako, muoneshe picha zetu za Instagram akujengee. Kwa nini? Mentality ya copy and paste. Hataki kuelewa. Sasa mtu kama unamsaidia nini? Kwani kuona mabanda ambayo yanafanana na lile la kwetu ni mara ya kwanza? Si hapo tu mtandaoni. Mbona kuna watu tena wanauza kabisa hata kwenye mitandao. Wanajitangaza kabisa wanauza mabanda kama lile la kwetu. Linafanana la kwetu, sio kama la kwetu. Linafanana la kwetu. Wapo wanauza. Sasa mtu ambaye hataki mchakato ni mtu wa kukopi na kupaste. Sasa utakopi na kupaste na visivyofaa. Kwa mfano, labda nikufundishe kitu kimoja kitakusaidia. Banda la type ile ambayo sisi tunalo, kuna mabanda ya aina tatu au nne. Banda la kwanza ni banda ambalo linajengwa ndani ya fence. Model tofauti. Banda la pili linajengwa ndani ya nyumba. Model tofauti. Kuna banda ambalo linajengwa nje ya fence. Model tofauti. Lakini linaweza kuwa lina style ile ile, lakini jinsi ya kulitengeneza ni tofauti. Kingine, unaingiza kuku aina gani? Unataka kupata malengo gani? Kwa sababu mtu anayeingiza kuku kwa lengo la kupata mayai ya uzalishaji na mayai ya chakula, formula ni tofauti. Sasa hayo yote tuna discuss kwenye program. Ah, mimi nipe tu picha ya banda. What? Unaweza kumtumia WhatsApp. Ah, maisha. Angalia tumepost kwenye Instagram. Tafuta mpaka uyaone. Then share na fundi wako. Si hata kuingia kwenye matatizo. Sasa hiyo ni changamoto ya nini? Ya watu ambao wanataka matokeo. Matokeo. Anabadilisha mpango kila wiki. Anaiga bila kuelewa, anaiga bila kuelewa. Anaacha haraka. Anauliza, leo nimepata nini? Wakati tulichokuwa tumesema ni kwamba leo nimefanya nini kwa usahihi. Hiyo ndio pointi ya msingi. Leo nimefanya nini kwa usahihi? Hiyo ndio pointi unatakiwa kujiuliza. Kwa sababu gani? Kwa mfumo wa kufikiri matokeo, nidhamu haikai, ustahimilivu haujengwi, mradi unakuwa kwa kubahatisha. Simple. Mradi unakuwa kwa kubahatisha, ustahimilivu haujengwi, nidhamu haikai. Hapo ategemea mtu atafanikiwa? Never. Tuangalie mfano halisi katika bustani ya nyumbani. Mkulima wa process, wa mchakato, ana ratiba ya kumwagilia, ana ratiba ya kupalilia, ana ratiba ya kukagua udongo. Hata kama mimea haijachanua, matunda hajaonekana, anaendelea. Kwa sababu gani? Anasema leo ni siku ya kufanya, sio siku ya kuvuna. Anakuwa anajua majira ya kitu gani anafanya na kwa nini anafanya. Mkulima wa matokeo anaangalia maua kila siku, anauliza mbona haya hakuna? Anachimba udongo kuangalia mizizi, anafukua udongo kuangalia mizizi. Matokeo yake nini? Mmea unashtuka, ukuaji unachelewa, hatimaye anakata tamaa. Ndio maisha yalivyo. Tunasema process thinker Mtu anayefikiri mchakato huvunja msimu. Lakini result thinker au mtu anayetegemea matokeo huuawa na msimu. Yaani huyu anamezwa na mazingira, huyu anayameza mazingira. Hao ni watu wawili tofauti kabisa. Watu wawili tofauti kabisa. Mfano halisi kwenye mradi wa kuku, mfugaji wa process, yule mtu ambaye ana mchakato, hufuata ratiba ya chakula bila kuchelewa. Hafuati hisia, anafuata mfumo. Hachanganyi mbinu bila sababu, hata kama faida haionekani. Gharama zinaonekana kubwa, lakini anajua kwamba nimewekeza kwenye mchakato, sio kwenye matokeo. Huyo ndio mfugaji wa nini? Wa mchakato. Mfugaji wa matokeo anapunguza chakula kuona kama anapata faida haraka. Anapunguza chakula kuona je, atapata faida haraka. Anachelewesha chanjo kwa sababu kuku hawajafa. Sasa mbona kuku wangu mimi siwapagi chanjo na wafi? Kuna haja ya kununua chanjo. Anafikia anaokoa nini? Gharama. Kumbe chanjo ni kinga dhidi ya ugonjwa ukitokea. Sio kwamba ugonjwa umetokea. Hataki kujua hicho kitu. Anabadilisha mfumo katikati. Alielekezwa bwana, fanya hivi, kuku walishe hivi. Katikati ya safari anabadilisha. Sasa mimi naona kama anatumia gharama nyingi. Matokeo yake nini? Hasara inakuja, lawama zinaanza, nidhamu inakufa. Maisha ndio jinsi yalivyo. Sasa inabidi ubadili kipimo cha mafanikio, na hii ndio tunaita moja kati ya silaha ya washindi. Hapa ndipo mapinduzi yanapotokea sasa. Badili kupima matokeo. Badala ya kupima pesa niliyopata, mavuno niliyovuna, faida ya mwezi, pima, je, nilifuata ratiba? Cha kwanza. Cha pili, nilitimiza tabia zangu? Kama tulijifunza lile somo la kanuni tano ya tabia, kanuni ya tabia tano, kwamba unachukua lengo lako moja unalivunja katika tabia. Kafuatilia somo la part 5, somo la 5 kwenye kipengele cha 3. Tuliangalia asubuhi sana leo, ambao tutakiwa tuliangalia jana. Je, nilitimiza tabia zangu? Je, nilirekebisha bila kuacha? Hayo ndio maswali tunajiuliza. Tunasema hii inafanya akili ibaki thabiti, akili ibaki stable, moyo ubaki na matumaini, lakini mwili uendelee kutenda. Very simple. Na kitu cha ajabu ambacho sasa hujawahi kujua ni hiki hapa. Matokeo huja haraka zaidi kuliko kwa mtu anayeishi kutafuta matokeo. Umeona? Mtu ambaye amefocus na mchakato, matokeo yanakuja haraka kuliko mategemeo. Hicho ndio kitu cha ajabu ambacho watu wengi hawajui. Kwa sababu utajiuliza swali kwamba Ahazi, mbona unaongea sana mambo ya sijui process, process, process. Sasa matokeo tutapata lini? Matokeo yanakuja haraka kuliko hata mategemeo. Kaa kwenye uaminifu. Fanya kwa uaminifu. Fanya hata kama mtu hakuoni. Fanya hata kama mtu hakushangirii. Fanya ukiwa mwenyewe. Matokeo yanakuja haraka kuliko mategemeo. Mfumo rahisi wa process oriented thinking wa kiongozi ni ufuatao. Jiulize kila siku, namba 1, ni prosesi gani nilipaswa kuifuata leo? Unapoelekea jioni, jiulize hili swali. Ni prosesi gani nilipaswa kuifuata leo? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, nimeifuata kwa kiwango gani? Jiulize maswali. Swali la tatu, ni marekebisho gani madogo niyafanye kesho? Hayo tuliyadiscuss kwenye kipindi ambacho tulizungumzia tabia tano. Haya maswali matatu yanakusaidia nini? Namba 1, hayahitaji motisha. Unahitaji kuhamasishwa kwenye hayo maswali. Namba 2, hayahitaji hype. Mnakumbuka ile somo ambayo ilikuwa nasema pressure ya jamii na new hype. Tukasema new hype ni msisimuko unaokuja kutokana na mwaka. Sasa hapo nasema hayahitaji hype. Hype maana yake ni msisimuko. Yanahitaji uaminifu. Jibu kama maswali yanayotaka. Usifabricate. Usitengeneze vitu a. Na hii ndio silaha ya washindi wa kweli.
Hii ndio silaha ya washindi wa kweli. Ukweli mkubwa wa viongozi wakubwa ukoje? Viongozi wakubwa hawafurahii sana wakipata matokeo, hawavunjiki moyo wakikosa matokeo. Umeona hiyo siri? Wakipata matokeo kwao noma, wakikosa kwao noma. Kwa sababu gani? Hawajaolewa na matokeo, wameoa mchakato. Wao hawako connected na matokeo, wapo connected na mchakato, na mchakato hauwezi kuwasaliti. Kuna kitabu fulani nilikuwa nasoma siku moja, kilikuwa inaitwa, nilikuwa nikumbuke hichi kitabu, kuna kipengele ambacho nafikiri kitu kama self discipline, ngoja niangalie. Kuna kitu ambacho the power of self discipline, nafikiri kitu cha namna hiyo, ngoja niangalie kile kitabu kiko wapi, nitakiona kwa haraka kweli. Oh my gosh. The Power of Self Discipline cha Brian Tracy kiko wapi jamani, jamani, jamani? Oh. Hiki hapa. Safi. Nimekiona. Hichi kitabu hapa kilinifundisha pointi moja kubwa sana, nimeikumbuka hapa kwa haraka haraka. Naomba niangalie kama nitaiona kwa haraka kwa sababu mimi huwa naandika. Yes, hii hapa. Nimeshaiona. Anasema hivi, 3 requirement for success. Hii hapa. Mimi nikiwa nasoma vitabu vyangu huwa naandika. Kwa hiyo huwa nakumbuka kitu fulani nilisoma wapi. Hivyo. Sasa nimekumbuka hichi kitabu. Anasema hivi, kipengele chake anasema the secret of success. The secret of success. Anasema, naomba nianzie hapa juu. Anasema the great oil man H.L. Hunt, who was at one time the richest self-made millionaire in the world. Huyu ni mmoja kati ya matajiri ambao ni self-made millionaire. Self-made millionaire sio wale waliorithi mali, ni wale ambao wamezitoa pesa chini kabisa. Yaani walianza chini from the scratch. Hawakupewa mtaji na mtu, hawakusapotiwa na mtu. Support zilikuja baada ya wao kujisupport. Ukishasikia kitu kinaitwa self-made millionaire. Anasema was once asked by a television journalist for his secret of success. Aliwahi kuulizwa na moja kati ya mwandishi wa habari wa television mojawapo kuhusu siri ya mafanikio ni nini? He replied, there are only three requirements for success. Kuna mambo matatu tu ambayo ndio yanatakiwa kwa ajili ya mafanikio. First, decide exactly what it is you want in life. Unataka kitu gani katika maisha yako? Hiyo ndio inaita result oriented goal. Sio mbaya, lazima uelewe unataka nini kwenye maisha. Second, determine the price that you are going to have to pay to get the things you want. Cha pili, elewa kwamba ni gharama gani utatakiwa kulipa ili upate unachokitaka. Cha tatu, and the third, and this is most important, resolve to pay the price. Kuwa tayari kulipa hiyo gharama. Watu wako hivi, cha kwanza anajua anachokitaka. Kitu gani? Anataka biashara inayolipa. Sawa? Wengi wanaishia hapo. Huku wengine wanamwachia Mungu. Wa pili ambaye amekuwa kwa kidogo, anajua kwamba anataka biashara ambayo itamuingizia kipato cha uhakika. Step ya pili, anajua kitu gani inatakiwa afanye ili apate ile biashara. Ndio tunazungumzia mchakato sasa. Atafute program, atafute mentors, asome, asiingie kwa kubahatisha, atafute support. Anajua. Huyu wa pili anajua, hafanyi. Watatu anajua anatakiwa kufanya, ananunua na program kabisa. Anaingia kwenye kipengele cha tatu ambacho hayuko tayari kulipa price ya zile gharama ambazo anatakiwa kuingia. Yaani inabidi alipe gharama, decide kwamba utakuwa tayari kulipa zile gharama. Sasa jiulize huko wapi katika makundi matatu.
Jiulize uko wapi katika makundi matatu. Huyu ni self made millionaire amesema. Okay, mwisho kabisa, process oriented thinking si ya watu wavivu, si ya wanaotaka njia rahisi, isipokuwa ni ya watu wanaotaka urithi, ni ya watu wanaotaka uthabiti, ni ya watu wanaotaka kuhimili misimu. Na hapa ndipo ujumbe wa mwisho unapokaa, na hiyo ndio itakuwa sentensi yangu ya mwisho kwa kipindi cha siku ya leo. Ukishinda mchakato, matokeo yanakuja kukufuata. Ukishinda mchakato, matokeo yanakuja kukufuata. Rafiki yangu, maisha. Enzi zangu ambazo najitafuta, ningepata program za moto kama hii, I'm really telling you, huenda ningekuwa mara 10 hapa. Mimi nakumbuka wakati nimeanza mapambano nilikuwa naenda, hiyo story ndefu kidogo, nitawasimulia siku nyingine. Anyway, mimi nafikiri nimemaliza. Wanasema upako wa mwisho ni mkubwa zaidi kuliko wa mwanzo. Upako wa Alpha and Omega, wa Omega. Kwa hiyo rafiki yangu, kama siku za mwanzo ulikuwa unategea tegea, naomba hizi siku chache zilizobakia, siku 3 hizi, hebu jipe commitment. Haya masomo nitakayofundisha siku 3 yatakutoa mahali. Kama masomo yaliyopita hujafuatilia, jipe muda fuatilia, yameshakuwa mengi, lakini ukiamua unaweza. Mafanikio sio rahisi kuyapata, lakini ukiamua unayapata. Ndio maana tunajifunza, ndio maana tunatiana moyo, tunapeana mbinu, ili mradi aliyeamua afanye. Rafiki yangu, uko serious, unataka tukushike mkono hatua kwa hatua kwenye programu zetu za kulipia? Andika neno program kwenye nambari ya WhatsApp inaonekana katika skrini yako. Andika neno program kwenye nambari inaonekana katika skrini yako, 0761 825 808, 0761 825 808. Then tutashare na wewe utaratibu wa program zetu, tutakusikiliza. Then tukiona una qualify, tutaenda hatua mbele zaidi. Jambo la msingi, tukutane katika kipindi kijacho. Mwalike rafiki yako, ndugu yako, atufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram Profitable Farm, YouTube Profitable Farm TZ. Anataka ushauri, share naye namba yetu ya simu ya hapo 0761 825 808. Otherwise, all the best. Tukutane wakati mwingine.